Yes, amjambo wa ndugu wapendwa, habari za asubuhi ya asubuhi. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari. Nimekuja nikishimama hapa niwapatie moja kwa moja habari zetu za asubuhi ya asubuhi. Hmm? Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, habari ya asubuhi asubuhi ni bisodo, mimi nakwambia hapa mahali ambapo kabisa wa vijana na wababa na wanaume Bukavu wanabebwa mahali pasipojulikana. Katika usiku wa leo kabisa wamekuja wamesomba gari tele ya wanaume hapa mjini Bukavu kwa essence kwa Major Vangu, na wamebebwa wengi sana katika masasi yale ambayo mlikuwa mmesikia, walikuwa wakifungulishana manyumba. Wengine wamekimbia, wengine wamekimbia, lakini tunataka tuambie vijana wote ni wakati wa kuamka, na wababa walioenda wawarudishe mbio tena kwa wakati sana, maana inahitajika kabisa kuwarudisha mbio kwa wakati, mbio kwa wakati, murudishe wa baba wa mama wa vijana waliotwaliwa katika usiku wa leo hapa tarafani Bukavu kwa essence ku Major Vangu, baada ya kumuua huyu M23 na kuonesha M23 ya kwamba hawatakiwe katika muji ya Bukavu na kutia nje wazi ya kwamba ile kibarua mulichokiandika hawakitaki. Inaonekana kabisa ya kwamba wamefunga nguni zao na kusema ya kwamba oh, tunataka kabisa tuone Bukavu yetu ikirudi katika mikono ya leta, maana inaonekana ya kwamba wababa hawatumiki na wapokee wafanyakazi ya leta, hakuna kitu wako wanapata. Sasa inaonekana watu wanakuwa na krize ya ajabu baada ya kumuua huyu. Siri zote zimeenda nje. Kumbe inaonekana ya kwamba si vijana wa Bukavu ambao wameandika haya na si watu wa Bukavu ambao waliandika vibarua vile ambavyo vinaendelea kuonekana, sababu mahali ambapo pameandikwa barua ya kwamba wanataka M23 awangelimchoma, na hapa kabisa inaonekana ya kwamba ni mpango wa adui ambao ulikuwa umepangwa ili kwamba dunia ione na iseme ya kwamba tunapendwa ama wanapendwa sana, lakini maonyesho inaonekana, nakwambia kinachokuwa na mwanzo sherti kiwe na mwisho, kama vile inavyosemeka na societe civile Lucha ya Bukavu, societe civile ya Bukavu na droit de l'homme ya Bukavu inasema ya kwamba wamebebwa wanaume wengi sana hapa kwa essence Major Vangu pamoja na kupanda hadi kwenda huko juu kabisa kwa Rumama huko essence D na essence premier et donc essence premier na essence D wamebebwa wengi wengi vijana hapa ambao wanaishi katika nyumba za hapa pembeni ya barabara hapa, yaani wameingia wametwaa vijana wamewabeba, na wengine hivi wamepigwa kabisa. Lakini hii siyo nchi ya wageni hii, nakwambia kama hii ni nchi ya watoto wa nyumbani, hata muwabebe hata wakufi, watakufia udongo wao, kwani ni wazalendo ambao wanakufia udongo wao, ukweli wao. Sawa mtakia kumanyipile batu mubafanye sa vile bikoropo, baadaye watu tuwaangalie hivi. Hapana, ile ni hapana kabisa. Na nikikwambia tu ya kwamba mambo inaendeka, mambo inaanza kuwa, mambo inaanza onekana. Na kwa leo tunataka tuangalie eske bitaendeka namna gani, bitashinda namna gani. Yote bisodo nitakupa Donc hali yote ya kwa leo nitakupa vizuri sana, tena moja kwa moja utapata. Yani utapata. Wewe ambao uko Amerika, wewe ambaye uko Australia, Asia, nashukuru sana, kuna watu wengi wameniandikia, ila kwa sasa wameniandikia sana, yani wameniandikia kabisa kwa wingi sana, wameniandikia na ninashukuru kabisa kuona mumeendelea kuandikia Kolomboka. Mnaendelea kuandikia Kolomboka kabisa, ni kitu ya maana sana wakati ambapo unaandika message yako ndugu yangu, unapoandika inanitia moyo unapoandika mimi inanitia moyo imenitia moyo kabisa. Yaani unapoandika na mimi nimefurahi wakati yoyote ile unapoandika na mimi imenitia moyo kabisa na kufurahi kabisa hapa. Yani nasema kumbe watu wamenifuata sana, na ni kitu ya mzuri sana wakati unapofanya kitu unaona wengi wamekufuata inakuwa kitu cha maana. Acha basi nisome message yenu, nisome message yenu kabisa kwa wingi, nisome message yenu kwa wingi sana, lakini sitasoma jina za watu. Aha, inasemekana hivi, huyu amesema Kolomboka mon frere, tinda namba yako. Tinda namba yako s'il vous plaît. Okay, tutatuma namba yetu, lakini wewe ndio utume yako, inaweza kuwa vizuri sana. Jambo tutafanya kwanza mawasiliano, yaani wewe utie tu namba yako hapa kwenye commentaire, untilie maneno yako na namba yako, baadaye mimi nitakuandikia mimi peke yangu nitakuandikia. Yaani ni vizuri sana unapotuma namba yako kisha mimi niangalie nikuite, itakuwa vizuri sana. Courage, courage, aha. Kuesanse warega njo wengi. Unasikia si anasema hapa, sema kuesanse warega njo wengi. Ndiyo kabisa, kuesanse tuko wengi warega, nakwambia kabisa. Na kama kule ngambo ya Igoki kule wanasema Kabarega Igoki ni Igoki pale ndio, wala ni Kareji ile inapasha kuwa Kabarega iko pembeni ya Kareji, sababu unatoka Kareji unaingia Kabarega unapandia Igoki, ni vile kabisa. Huyu anasema Sultani Uga ni sawa kabisa. Mwingine anasema kuesanse wengi, wengi njo wengi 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 njo wengi. Okay, si wanataka kusema nini? Mwingine anasema tutabamaliza jipeke shipeke kwa mikono yetu bajene enyanya bajene enyanya. Mwingine anasema batusi batu ya Bukavu ni batraîtres. Nsomeone mission ya M23, batu ya Bukavu abana position, baliuisha wa vijana wengi. Aseme watu ya Bukavu hawana position, wanauisha ba vijana wengi. Baba chome bataishia Kongo. Aha. Acha babafundishe akili na Goma bengisimama ingekuwa bien sana. Hapa niko nasoma mamessage ya watu, siseme majina, ni vile kabisa. Mwingine anasema Kolomboka, I'm in Uganda. Thank you, thank you, thank you from Uganda. Asante sana mon frère from Uganda. Ni vizuri sana kabisa. Uganda, Lugambachi, Mwagambachi Uganda, Muluganda Mwagambachi. Aha, asante sana. Mwagambachi, Mwagamba Mulungi. Mwagamba Mulungi Sebo. Ah, Sebo wanje. Asante sana. Wagamba kabisa na Waganda ni sawa kabisa. Mungu awabariki. Ah, una anasema wapige kunguru. Okay, ni mzuri sana. Huyu naye anasema mtu hawezi Komboa kama hajateswa sana. Na nyinyi Wakongomani, wakati mtateswa, mtapigwa fimbo nyingi na wa M23 gisi mutapigwa fimbo nyingi ni ndiyo siku mutagombolewa. Asante sana. Una anasema banapiga shenzi barudie kwabo. Okay. Unasikia mamesaje yenu yote ile niko nasoma. Mwingine anasema bashi ni batraîtres wako wanaonesha vijana ku M23. Tu vois ça? Hii haiko vitu ya mzuri wa ndugu zangu, wewe ambao umetiliwa mbele yako itafika tu na wewe siku moja. Tusepe isiba. Wewe ambao kwenda na shota kidole utapata ngoya. Aha, una anasema hivi Kolomboka, mumeshindwa kuwaua hao wasenje Wote. Una anasema sisi ni mikono Par ironie. Ni mikono par ironie. Hapa ni Bukavu bwana. Una anasema unanikumbusha Ishega Bukavu kwetu. Oh, haleluya. Ni kabisa. Huyu ndugu yangu huyu kabisa, namjua huyu kabisa, huyu ndugu yangu. Sasa unanikumbusha kwa Ishega Bukavu kwetu mama hii. Huyu kabisa kwa ngambo za huko Amerika, si ni vile? Mwingine anasema hivi, aseme Kolomboka uko nguvu, ulishapata hii information sawa kabisa, acha wachome ile manyama. Okay, good. Jana walifanya boucherie nani mchoma michopomo ya danger. Ehe. Mwingine anasema ni hatari kabisa, nafurahi mimi, muniache tu nalala na biato kukitanda kwa yenye kilitokea Bukavu. Huyu anasema nalala na biato kabisa kwenye kilitokea Bukavu. Mwingine anasema ils vont se poser la question pourquoi ils sont venus ici à Bukavu. Aha, c'est peut-être, je pense qu'il peut se poser ces questions-là et peut trouver la réalité de Bukavu. Si ni vile ndugu zangu mambo. Kolombo kanapiga Kifaransa. Kifaransa kama ni Kifaransa kia wapi kile sikusomana we ndugu yangu, sinikamate mshingo. Aha, aseme mimi soma na batu ya kunyanja, batu wote walisomea kunyanja, museme haleluya. Munyandikie mu commentaire ba collègue ya nyanja pale kunyanja pale ndio tulisomea pale kumirambwa. Ile Mirambwa yetu ya nyanja udari yote ni mamirambwa. Lakini ndio tulisomea tu. Na kumwanzo ku Ozaire zamani pale kumwanzo. Si ni vile? Huyu anasema seme masasi inapigwa mwesanse sana. Huyu mwingine anasema bunduki yake waliiba mwesanse. Waliibeba mwesanse, okay. Mwingine anasema sibamalize kwanza shida ya Mikenge, Minembwe na Kipupu. Ile ni vya bazalendo na basoda kule. Ya Bukavu ndio itamalizika kwanza. Mwingine anasema Kolomboka njo beke ile sasa. Na bado Bukavu ile. Nilibambia Bukavu ni Bukavu. Alors leo wa mama wengi na wa baba wengi, vijana wengi wametwaliwa sana sana kabisa. Na hapa kabisa kwenye mpaka kabisa wa Ruzizi, kunaonekana majeshi mengi sana kutoka katika ngambo huko kwa wajirani. Wamevuka wengi. Donc ni kusema wamevuka wengi. Sasa mambo inakuwa mambo huku, nakwambia mambo inakuwa mambo, nakwambia mambo inakuwa mambo.
Vitu vinakuwa nguvu, kumbe M23 inajikutana kama ya hatukukuwa tumependwa sasa, na tumeanguka kabisa katika mikono ya adui, tumeanguka katika, tuko ambush. Donc Bukavu inafanya M23 inakuwa ambush. Donc vijana wote wanaonesha M23 kama muko ambush embuscade. Cela veut dire que watu wako kabisa, eh? Wako ferme, wako ferme kabisa, wako ferme kabisa. Na wameendelea kutwala vijana wengi sana, lakini gisi yoyote ile vijana wengi sana wametwaliwa hapa mjini Bukavu. Tusikie kwanza huyu anasema nini.
Mimi nakwambia bibi ya baba banabeba banaume huku mwesasi, usikie tu huyu M23 mwenye banaua njo banabeba banaume chepe, habana hesabu atu kwenye banabapeleka.
Batabarudisha, batabarudisha. Société civile inabingia ndani, kila mtu yote ni lazima arudishe vijana wa baba, arudishe kabisa, sababu ni lazima warudie, warudie kabisa. Ile ni droit civil kabisa, hawezi kuya kuiba ba civil kisha ubakie na amani bongo yako ile. Koma utakuya uibe ba civil, ubaibe, ubapige masasi, ubapige fimbo, alors babaki biko banakuangalia ile. Hapana, mtamaliza make batu sasa, ni sherti sasa mtamaliza batu. Koma munaweza fanya munakia munaiba basivile vitu byabo, munaingia mumanyumba munaiba, kisha basivile tu bafunge mikono bakwesa mapaka ziko tu pale. Hapana. Alors munakia munatwala batu munababeba kwenye munataka, manake mtamaliza batu sasa. Manake sasa mutamaliza batu. Manake mutamaliza batu sasa hapa Bukavu. Juu hamutaingia manyumba mbili tatu ine tano batu tu biko banabangalia hivi, hapana. Amuta kabisa na amuta. Jana Corneille Nangaa aliingia katika mji wa Bukavu. Corneille Nangaa aliingia katika mji wa Bukavu jana asubuhi na alikuwa accueilli par les populations. Batu balienda kumpokea bamoya ambao wale ambao wanakuwa au sein ya M23, na hapa kabisa ilikuwa ni watu kabisa walikuya. Sasa magharibi ile ile tu jana, na hapa kabisa huyu askari alikuwa akikamata akishikwa, na aliposhikwa kabisa mambo ilionekana kabisa kuwa machafu kwenye uwanja wa vita. M23 banaipiga sana hapa Nyangezi, Nyangezi kabisa inapigwa na mustari mkubwa ya waaskari wa wazalendo kabisa imekuya kwa wingi ili kwamba ipate kuangalia jinsi gani inaweza ikafanya ili kwamba ipate sitasema mahali ambapo inatoka, lakini inakuya mstari mrefu kabisa ya wazalendo ambao kabisa ni wale wenye ferme wamekuja kabisa kugomboa mji wa Bukavu, lakini watakutana watoto wa Bukavu walishaanza kazi zamani. Na hapa kabisa leo vijana wote wa Bukavu wanasema ni sherti watu ambao waliobebwa warudishwe, na société civile inaendelea kuangalia na droit de l'homme inashimama kwa ajili ya watu waliobebwa Bukavu. Ni sherti kabisa watu waoneshe hasira yao na waoneshe malalamiko yao. Yaani ni kusema ya kwamba kuna wakati ingine unafurahika mikono, mikono unakupigia, kumbe si mikono, ni makofi. Na hapa sasa utakula kofi kwenye sura yako. Corneille Nangaa alipofika Bukavu walipiga mikono, lakini magharibi walimpiga makofi, na hapa ni sawa kabisa. Bukavu mambo inakuwa mazito, yani Bukavu waliingia kwa upole, Watatoka kwa silaha. Na hapa kabisa unaona kama wamama wanahuzunika, babwana yabo banababeba na batoto yabo ba jeune garçon yao wote wanabebwa. Nakwambia kabisa vijana wanabebwa kiasi kikubwa, na hapa inaonekana kabisa mambo inakuwa matata. Wengi wa hii usiku wa leo, wengi wa vijana wengi walienda mahali pengine kulala. Yaani nikwambie kama inakuwa kama vile mtu anaanza anakuwa refugee.